Karibuni katika Saddam's Kitchen. Hivi leo nitaonyesha mapishi mepesi zaidi ya maharagwe ya nazi. Nitaanza na kuyaweka maharagwe yangu kwenye glasi hii, kisha nitaongeza maji ili niweze kuyasoak au kuyaroweka, na pia vile vile niweze kuyaosha. Nitawasha gesi yangu na kisha nitayaweka yale maharagwe tuliyoyaosha hapo awali. Kisha nitaongeza nusu kijiko ya chumvi, kisha nitaongeza maji kidogo kwa vile ninatumia pressure cooker. Alafu mwisho kabisa nitafunika na niweze kuipatia kama nusu saa, itakuwa tayari. Nadhani maharagwe yetu ya kuchemsha tayari yako tayari. Naam, yako tayari mnavyoona. Kwa hivyo nitayaepua, kisha nitaongeza mafuta ya kupika, kisha nitapatia muda kidogo kama sekunde 30 yaweze kupata moto. Mafuta yetu yako tayari, kwa hivyo nitaongeza vitunguu vyetu. Mnapoona vitunguu vyetu vimeanza kuwa transparent, kwa hivyo nitaongeza kitunguu thomu au garlic, kisha nitavichanganya. Kisha nitaongeza mchanganyiko wa iliki. Hapa kuna iliki, kuna mdalasini na vile vile kuna coriander seeds. Kwa hivyo nitaongeza mchanganyiko huo. Kisha nitaongeza chumvi kidogo kutokana na kuwa hapo mwanzo niliweka chumvi. Kisha tutachanganya. Kisha nitaongeza tomato zilizosagwa ama tomato puree. Kisha nitachanganya na niweze kuzipatia kama dakika moja ziweze kuchemka. Tomato zetu zishaanza kuchemka. I think yeah, tomato zetu zishaanza kuchemka. Kwa hivyo nitaongeza maharagwe tuliochemsha kwa awali. Nitatumia vijiko vitatu. Natumia vijiko viwili unusu. Kisha tutachanganya vizuri. Ongeza paprika kidogo. Kisha nitaongeza nazi hiyo nilotengeza hapa. Kisha kitakachofuatia ni kuwa nitaiwacha kwenye moto iweze kuiva kama takriban dakika 20 na haragwe letu la nazi litakuwa tayari. Haragwe letu la nazi liko tayari mnavyoona, and that is the best it can ever be. Limeiva. Na by the way, niliweza kuongeza pilipili mbichi hizi mbili mnapoziona, niliziweka nzima nzima kutokana na kuwa huwa inaleta some very good flavor katika maharagwe ya nazi. Maharagwe yetu ya nazi ndo hayo yako tayari mnavyoona. Kwa hivyo shukran sana kwa kutazama video hii iliyoandaliwa kwako na Saddam's Kitchen. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe, like video hii na tukutane katika video zinazofuata.